Habari za sasa wapenzi watazamaji, karibuni tena katika kipindi chetu. Kwa siku ya leo tunaenda kuangalia mada nzuri kabisa. Kwanza kabisa usisahau kubonyeza kitufe cha subscribe kama unavyoona hapo, kisha kulike, zeni bonyeza kitufe cha kengele ili kuendelea kupata mambo mazuri yanayofuata. Kwa siku ya leo tunaenda kuangalia maziwa mtindi yanaweza kukusaidiaje katika afya yako. Yanaweza kukusaidiaje kuimarisha kinga yako ya mwili. Sasa kabisa kwanza tuangalie maziwa mtindi ni chanzo kizuri cha madini ya calcium, phosphorus, vitamini B2, iodine, vitamini B12, pantothenic acid, vitamini B5, zinki na madini mengine mengi. Sasa tuangalie katika maziwa mtindi kunakuwa na nini? Maziwa yanapochacha yanakuwa na bakteria hai. Kwa unapokuja kunywa yale maziwa yanayokuwa na bakteria hai, yanaenda kusaidia kuua wale bakteria wabaya katika mwili. Kwa wale bakteria hai wanakuwa wazuri sana katika kinga yako ya mwili. Hivyo maziwa mtindi yanasaidia sana kuimarisha kinga yako ya mwili. Pia kurefusha maisha. Kwa utafiti ambao ulifanywa kwa miaka ya nyuma, walichukua wazee 162 wakaenda kufanyia utafiti, kwa sababu vifo vilizidi vya wazee, wakaenda kuwafanyia utafiti kwa kunywa maziwa ya mgando kwa wiki wanakunywa mara tatu, na ikawasaidia sana, na ikaonekana kwamba ni tiba nzuri sana kurefusha maisha na vifo vilipungua. Pia ni kinga nzuri sana kwa kina mama, husaidia kuondoa maambukizi sehemu za siri. Pia unapokuwa unatumia maziwa mtindi, kama una matatizo labda ya fungus au UTI sugu, kwa hiyo unaweza kuwa unatumia dawa na pia unatumia maziwa mtindi, itakusaidia sana kuepukana na hayo matatizo na vile bakteria wabaya kutoka sehemu za asili wanakuwa wanaondoka kabisa. Kwa hiyo maziwa mtindi ni mazuri sana na yanasaidia pia ni kinga ya mwili kupambana na magonjwa. Pia ni kinga nzuri sana kwa kuzuia saratani ya utumbo, inazuia ugonjwa wa kansa ya utumbo. Unapokunywa maziwa mtindi inasaidia sana kuondoa saratani ya nini? Ya utumbo. Kwa hiyo maziwa mtindi ni mazuri sana sana sana. Pia yanasaidia kupunguza uzito, kama una ule uzito ambao umekuwa mzito sana. Kwa hiyo unapotumia maziwa mtindi yanasaidia sana kupunguza uzito kwa wale wenye wahanga wanakuwa wazito sana. Pia maziwa mtindi husaidia kuondoa reha mbaya mwilini, yaani kama yale mafuta mabaya mwilini ambayo hayatakiwi, unapokunywa maziwa mtindi yanasaidia kwenda kuondoa nini? Kuondoa yale mafuta mabaya mwilini. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ili kupata mambo mazuri usisahau kusubscribe, kulike, shusha comment yako. Asanteni sana, endelee kufuatilia kipindi vyangu.